Warumi 10:17 umefika? Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani chanzo chake ni kufanyaje? Ni kusikia. So unataka kuwa na imani? Ndio. Unataka kufanyaje? Usikie. Unasikia nini? Matendo ya Mungu yanakujengea imani. So unaweza ukayasikia kusimuliwa, lakini pia unaweza ukayaona kwa macho. Ukiona kwa macho ni kama ni sana sana mtu aliyesikia. Tofauti ni kwamba aliyeona kwa macho ana ushahidi kabisa wa picha kuliko aliyesikia. Kwa mfano, nikwambia I say, nilikuwa kwenye mkutano huko mjini, vipofu wengi wameona. Nimeona kwa macho yangu vipofu wanaona. Sina kutengenezea kuamini, lakini hujaona. Lakini kuna wewe ambaye umeona kabisa, unasema hivi, nimeona kwa macho yangu kipofu hivi akiona. So imani na njia mbili za kumjilia mtu. Njia ya kwanza ni kusikia, njia ya pili ni kuona. Lakini imani ya kimungu sasa haiji kwa kusikia kila habari. Amesema hapa, huja kwa neno la Kristo. Kusikia huja kwa neno la Kristo. So unasikia habari za Mungu za kutengenezea imani. Kwa mara zote unapotaka kutembea na Mungu kwenye viwango fulani, na unapotaka kufanya miujiza au kutaka kufanya mambo fulani, au kutaka kumdhihirisha Mungu, au kutaka kuwa na matokeo kama Mkristo, inakubidi uwe mtu wa imani. Na nimekuambia imani sio kusema naamini kitu fulani. No, imani inayozungumziwa hapa ni imani iliyojawa na ufahamu au na maarifa ya Mungu kwenye hilo eneo ambalo umemwamini nalo. Kwa mfano, kama ni eneo la ugonjwa, unajua uwezo gani wa Mungu kwenye eneo la magonjwa? Hicho unachokijua kuhusu Mungu kwenye eneo la magonjwa ndio tunaita nguvu ya nini? Ya imani. Kwa wote tuna imani. Tulichokosa ni kujua nguvu ya imani. Nimekuambia imani ina uwezo wa kumnyanyua mtu ambaye alikuwa kilema miaka 38, yuko pale nje kwenye hekalu, hawezi kufanya chochote. Anakutana mtu mmoja anaitwa Yohana na Petro, wanaingia hekaluni kusali. Jamaa yuko hapo, anamwambia nipeni hela. Petro na Yohana anamwambia hatuna fedha wala dhahabu, ila nilicho nacho ndicho nikupacho. Do you know walikuwa watu wawili hapa. Kuna mmoja alisema, yani alisema hivi, hatuna fedha wala dhahabu, walisema wote. Lakini sio wote walikuwa na uwezo wa kufanya miujiza. Matendo ngapi? 3:6. 3:1 anasemaje? Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliwaomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Angalia jambo hili, wako wawili, Petro na Yohana. Jamaa amewaona, lengo lake atake kuomba sadaka. Biblia inasema hivi, Petro na Yohana wakamkazia macho, alafu akamwambiaje? Tutazame sisi. Hapa bado wako wote. Angalia sehemu ambapo watu wanaachana. Unajua nani alikuwa na uwezo wa kuponya, nani alikuwa hana uwezo wa kuponya. Angalia hapa, na kuna mmoja hakuwa na hela, yani hakuwa na hela, hakuwa na uwezo wa kufanya miujiza yoyote. Yuko hapa tamuona. Yeye uwezo wa kuponya hana. Uwezo pia wa kiuchumi hana. Lakini na yeye na eneo lake, tamuona hapo. Mimi namjua. Kwa hiyo hapa anawaambia, hii inatufundisha nini? Kwamba tunaweza tukawa wawili sawa, lakini tuko kanisa moja, mchungaji wetu ni mmoja, lakini mimi nikawa na ufahamu wangu kivyangu vyangu na nikapata matokeo ambayo wewe huyapati, ingawa tuko chini ya mchungaji huyu. Kwa hiyo anasema hivi, Petro akimkazia macho pamoja na Yohana, alafu kikatokea akasema tutazame sisi. 5, akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Mjuba akawatazama, alimwambia tutazame sisi. Mjuba akawatazama, lakini lengo lake ni kutarajia kupata kitu kutoka kwao. Kuna mwamba huyu hapa mimi namfurahia sana. Kuna mwamba mmoja anaitwa Petro. Huyu jamaa mimi namkubali. Petro pale pale akatutofautishia kati ya yeye na Yohana. Pale pale mstari unaofuata Petro anasema hivi, mimi binafsi mimi. Yaani ningekuwa naongea na watu ambao wana mashauku ya kufanya madude, hii ni kodi ya msingi sana. Hebu jamaa, hebu waza mnatembea pamoja hivi. Watu wanatazamia mfanye kitu, alafu nawaambia mimi issue naimaliza. Sio sisi tunaimaliza. No, mimi issue naimaliza. Wewe unateseka kiasi hiki na mimi niko hapa, haiwezekani. Hii issue mimi naimaliza. Petro anatuambia hapa. Simesoma, hamna Biblia. 5, no 6. Lakini Petro akasema, mwanzo anasema tutazame sisi. Ghafla hapa tunaona mwamba mwenye uwezo wa kufanya miujiza na mwingine akaachwa pembeni. Petro akasemaje? Lakini Petro akasema mimi sina fedha wala dhahabu.
Lakini nilicho nacho ndicho nikupacho, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza mwendo, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu. Ndio maana niulize swali moja, nani alifanya muujiza? Walikuwa wangapi? So tuna uwezo tukawa wawili, tunasali kanisa moja chini ya mchungaji mmoja, lakini uwezo wa kufanya mavitu ni swala la ufahamu. Kila mmoja, washikaji wako wawili, tunaona Petro na Yohana wako wawili. Ilikuwa ni kawaida yao kila saa 9 wanaenda kusali, lakini Yohana hana nguvu ya miujiza, na ndio maana Biblia hajarekodi muujiza hata mmoja ambao Yohana amefanya. Yohana Mbatizaji hakuna. Yohana hakuwa na, unajua tafsiri yake ni nini kwa watu ambao wamenielewa? Kwa nini Yohana hakuwa na miujiza? Petro na Yohana, nani alikaa na Yesu? Kwa hiyo aliyejifunza namna kufanya miujiza ni nani? Yohana alikaa na Yesu. Yohana alikuwa anafanyaje? Anabatiza. Kwa hiyo Yohana ni mzuri, ni expert wa kubatiza, ni mzuri kwenye kubatiza. Tunamuita guru, ni guru kwenye kubatiza. Guru ni neno la Kiingereza, yani mtu mzuri kwenye eneo fulani. So Yohana mambo ya miujiza ayajulie wapi? Hapakuwa na Biblia kwamba atasoma Biblia, hapakuwa na Biblia. Yaliyotendeka ndio yameandikwa, ndio Biblia sasa. So Yohana huyu amefika pale, huruma anayo. Jamaa anateseka kweli, fedha hana, si ndio? Lakini pengine fedha alikuwa nayo kwa sababu hatujasikia maelezo yake. Lakini mimi mwamba ananifurahisha, Petro ananifurahisha. Petro anasema tutazame sisi, alafu jamaa anawatazama akitarajia kupata kitu. Ghafla pale pale anasema mimi. Hivi unajua mimi nimemfurahia Petro kitu gani? Amesema mimi. Unajua maana yake? Jamaa alikuwa anajitambulisha. Hujanielewa, mjanielewa? Mimi. Jamaa anajitambulisha, mimi sina fedha wala dhahabu, ila nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jamaa amejitambua kabisa kwamba mimi namjua Mungu kwenye eneo hili. Yaani kwenye eneo la miujiza mimi namjua, na sio kwamba namjua kwa sababu gani, nimetembea na Yesu, nimeona namna ambavyo alikuwa anafanya miujiza, macho yangu yameshuhudia jamaa akifanya miujiza. Yohana hajawahi kushuhudia muujiza popote kwa sababu alikuwa anasikia tu, hajaona. Imani huja kwa kusikia. Kusikia nini? Neno la Kristo. So Yohana hajawahi kukaa chini ya Yesu akajifunza neno. So miujiza, nguvu ya miujiza ipate wapi? Na tayari tuko kwenye agano jipya, sio agano la kale kwamba watu wanafanya miujiza kwa sheria. Unamjua Mungu wa sheria unapokea. No, lazima ukae na Yesu. Mimi ndimi njia ya kweli na mtu hawezi kwenda kwa Baba lazima apite kwangu. Sasa Petro amekaa na Yesu. Petro amepewa funguo za mamlaka. Ameambiwa utakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa. Utakalolifungua duniani na mbinguni limefunguliwa. Jamaa pale pale akasemaje? Mimi Petro, kwenye issue ya fedha nitoe, mimi sina hela. Ila kuna mzigo ninao, kuna kitu nacho ndani ambacho hicho na waka nacho. Alafu hatumii nguvu, anamwambia kwa jina la Yesu simama uende. Alafu akamnyoshia mkono, akamnyanyua, alafu jamaa Biblia inasema saa ile ile vifundo vya miguu yake vikafunguka, akaingia hekaluni akirukaruka. Oh, nimeponywa na Bwana. Haleluya. Nimeponywa na Bwana. Haleluya. Anafurahia uponyaji. Kwa hiyo wakati wote tunashangaa muujiza umetokeaje? Kuna mwana naye pia alikuwa anashangaa vile vile. Jina lake ni nani mwana? Yohana naye alikuwa anashangaa, da. Mwamba anajua eh? Mwamba anamjua Mungu eh? So Petro kilichomsaidia ni nini? Amejifunza kwa nani? Kwa Yesu. Ameona imani yake kwenye hayo mambo ni kubwa, ana ufahamu wa kutosha kuhusu Mungu. Ameona Yesu akifufua mtoto kwenye mji mmoja unaitwa Naini. Ameona Yesu akiombea kipofu, ameona Yesu akiombea kiwete. So Petro ameona, na ndio maana kwenye Matendo 9 unamwona Petro akipiga tukio lingine, akimfufua dada mmoja anaitwa Dorcas na Tabitha. Jamaa anafufua tena. Amevijuaje? Ameona, ameviona kwa macho yake. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sisi tunafahamu kwamba eneo la kutembea na Mungu halihitaji mafungo sana bila ufahamu. Mafungo ni kwa ajili ya kuua nini? Mwili. Mafungo kwa ajili ya kuua mwili, kiburi kife, matamaa ya mwili yafe, lakini uwezo hasa wa kufanya mavitu hautokani na kufunga, unatokana na maarifa ulionao kuhusu Mungu kwenye hilo eneo. Na ndio maana Petro anasema hivi, mimi sina fedha wala dhahabu, ila nilicho nacho. Yaani ile neno tu kwamba ila nilicho nacho ndicho nikupacho. Maana yake ni kwamba nina kitu nakijua kuhusu Mungu kwenye maeneo kama haya. So kwenye maeneo yote yanayohitaji nguvu ya Mungu kufanya, Mimi niite nitafanya. Lakini kwenye issue za michango ya harusi muiteni mtu mwingine, mimi hapana. Haleluya. Haleluya. Watu wa Mungu, huyo ndio Mungu wetu tunayemjua sisi. Ana uwezo wa kutubadilishia maisha, lakini anatubadilishia maisha kulingana na nini? Na kiwango cha ufahamu tulichonacho kwake. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo na mema yatakapo kujia. Kumbukumbu la Torati 8:18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu ya kupata. Ili tusome basi wote jamani, tusome wote, sio kimya kimya, twende. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. So Mungu ndiye atupaye nguvu ya kupata utajiri. Kwa hiyo kwa Mkristo yoyote, ili apate utajiri anategemea nguvu kutoka kwa nani? Sio tu ufahamu wako kuhusu biashara. Wewe si Mkristo. Warumi 12 anakuambia msifuatishe namna dunia hii. So ukishaokoka hufuatishi namna dunia hii kufanikiwa. There are two systems of prosperity. Kuna kanuni mbili za mafanikio. Kuna kanuni ya kidunia na kanuni ya kimbingu. Kanuni ya kidunia ipoje? Naanza nayo. Kanuni ya kidunia inakutaka uwe na hekima juu ya uzalishaji wa jambo fulani. You must have a wisdom of production. Yaani lazima uwe na hekima kwamba na uwezo wa kufanya biashara fulani, na uwezo wa kushughulika na kitu fulani, na uwezo wa kulima shambani. Kwa system ya kwanza au mfumo wa kwanza wa kidunia ni mfumo ambao unakutaka uwe na cha kufanya. Uwe na cha kufanya. Hauna cha kufanya, dunia hii haitakupa kitu. Na ndio maana wadada wanaojiuza na wenyewe wanatoa kitu. Kwa hiyo ni mfumo wao. Wanatoa kitu na wanapewa hela. So duniani hapa ili ufanikiwe kuna mifumo miwili. Kuna mfumo wa kimungu na mfumo wa kidunia. Tunaanza na mfumo wa kidunia. Mfumo wa kidunia upoje? Unakutaka uwe na hekima ya uzalishaji wa jambo fulani. Inaweza kuwa ni hekima nzuri au mbaya. Kama unaiba ni sawa, umejionea wewe mwenyewe. Kama unalima ni sawa, kama unafanya biashara ni sawa. Kwa lazima uwe na hekima ya uzalishaji. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Lakini kanuni ya pili kwenye eneo la dunia hilo hilo ni kanuni ya kipawa. Mtu mwenye kipawa, talanta. Unaimba vizuri, utaimbia watu, utakupa hela. Unajua kucheza mpira, utacheza mpira, watu watakupa hela. Unajua kufanya jambo fulani, kupamba, kutengeneza keki, utatengeneza keki, watu watakupa hela. Kwa hiyo hiyo ni kanuni ya pili. Kwenye kanuni ya, yani ni njia ya pili kwenye kanuni ya kwanza ya kidunia. Ni njia ya pili kwenye kanuni ya kwanza ya kidunia. Kwa mtu yoyote ambaye anatumia hii kanuni ya kidunia kuzalisha au kupata utajiri, ni lazima kwanza awe na kitu anachozalisha na awe na ufahamu nacho. Kama ni kwenye keki yuko vizuri, kama ni kwenye kupamba yuko vizuri, kama ni kwenye UMC yuko vizuri, kama ni kwenye kuigiza yuko vizuri, kama ni kwenye kuimba yuko vizuri. Lakini jambo la pili, awe na kipawa anachokifanyia kazi. Ni muhimu sana. Kipawa, gift, talented. Nini Mungu talents, Mungu amekupa nini? Kipawa, kipaji fulani unakitumia. Kuna mtu anaitwa Mzize. Mzize hana elimu, lakini anakula hela ya kutosha kwa sababu tu ya mpira. Ni kipawa. So kupata kwake hela nyingi ni uwezo wake wa kuchezea vizuri mpira. Mimi na Dennis niko hapa, hela zangu zote ninazopata kama sio nyingi zinatokana na hii microphone. Unaona hii mic hii? Hizi ndio hela yangu mimi. Nyinyi hamnipi hata 10 hapa, lakini Mungu ananipa kupitia hii. Kwa sababu ndio eneo langu. Sasa huu ni mfumo wa kidunia ndio, lakini una uungu ndani yake. Kwamba sio kila anayeshika mic anabarikiwa, hapana. Manake kushika mic ni jambo la kidunia, kuongea jambo la kidunia, nayo yaongea sio ya kidunia. Amen. Lakini mfumo wa njia ya tatu kwenye kanuni za kidunia ni kanuni ya urithi. Kuna mtu halimi, hapambani, hana kipaji, hana kipawa, lakini kwao ana mali, anarithishwa tu na anarithi na anapata mali. Unaelewa? Yaani hajalima, hajafanya biashara, hana kipawa chochote, lakini kwao mali zimejaa. Kwa hiyo amerithi mali kwao. Amen. Two systems of prosperity. Number one, divine system. This is godly one. It is God who giveth. It's not you. You are not doing anything. It's just him providing. The second system ni ya kidunia. Nimeshakutajia. Sasa ya kidunia nishakwambia ina vitu gani humo ndani ya kidunia? Ina hekima ya uzalishaji wa kitu fulani. Either ni kibao ni kizuri, unaiba, unajiuza, unafanya biashara, unalima. Cha pili, kipawa, talanta Mungu alizokupa, karama, si ndio? Cha tatu, unarithi kwenu. Kwenu babu yako ana hela, baba yako ana hela, umerithi tu. Kwa hiyo kwa mfano kuna biashara iko hapo, umeambia tukaa hapo. Unakaa tu zinaingia kwa sababu tayari mifumo ishatengenezwa. Kuna system ya pili ambayo Mungu anaitumia kwenye kubariki watu. Hii inaitwa godly system au divine system ya kimungu hiyo, ambayo inadili na nini? Hii inakutaka wewe ndo utoe ili upate. Kwenye system ya kimungu hii inakutaka wewe ndo utoe. Sio unataka kufanikiwa, utoe.
You have to give. Kama unataka kutumia mfumo wa kimungu kupata hela, kubarikiwa, hii haikutaki usubiri upate. Hii inakutaka upambane alafu utoe. Upambane alafu utoe. Kwa mtu anasema sasa sina nitatoa nini? Unajua Biblia imeandika kwamba mwenye nacho ataongezewa, alafu asiye nacho hata kile kidogo alichonacho anapokonywa. So kwa Mungu huku ili akupe anakutaka utoe. Na ndio maana watu wote wanaopokea mara zote ni maskini. Fuatilia. Watu wote wanaopokea pokea wanapenda kupewa pewa, fuatilia, ni maskini. Alafu watu wanaotoa hawajawahi kupungukiwaga. Hakuna mtu ambaye amesha kufirisika kwa kutoa. Yaani anasema hivi, jamani mimi nilikuwa na hela, nimetoa mpaka nimefirisika. Hayupo. Labda kama ulikuwa unatoa ili upate. Kwa sababu Mungu hataki utoe ili upate. Mungu anataka utoe kama kanuni kwamba mimi natoa, na napenda kutoa, napenda. Alafu unapotoa Mungu anakupa ili utoe zaidi. Lakini ukisema hivi, sasa nimepata laki, natoa laki, nasubiri milioni 1. Mungu hakupi kwa sababu anajua wewe unacheza game. Maana yake umemfanya Mungu nini unajua? Betio. Umemfanya Mungu betio lako. Luka 6:38. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Basi wapeni watu vitu nanyi mtapewa, na hampewi tu mlivyowapa, vinasukwasukwa, vinasindiliwa na unapewa. Hakuna mtu ambaye amewahi kufirisika kwa sababu ya kutoa, ila kuna watu ambao wamefirisika kwa sababu ya kutokutoa. Mara zote mtu anayekumbatia huwa haendelei, lakini mtu anayetoa Mungu anambariki. Biblia inasema Mungu anabariki mkono unaotoa kuliko unaopokea. Kwa hiyo mara zote mtu anayetoa anabarikiwa kuliko anayepokea. Niliwahi kufundisha hapa nikamwambia kwamba nikichukua 100,000 nikikupa, wewe utashangilia. Nimekupa 100,000, si ndio? Kuna baraka yako ambayo ingetakiwa ije, inabidi sasa isije kwako, ije kwangu. Kwa sababu mimi nimekupa wewe. Kwa hiyo ile ya kwangu na ya kwako zinakuwa ngapi? Wewe umepata baraka? Hujapata, umeisha ile niliyokupa. Na ndio maana fuatilia taasisi zote mpaka ambazo za kidini wanapenda kutoa. Kwa nini? Yaani utakuta taasisi haihusiani mambo ya kidini lakini wanapeleka misaada kwa watoto yatima. Nani kawaambia? Kuna majanga yametokea wanatoa. Nani kawaambia? Unadhani nini unakifanya? Imetokea sui Hanang yuko tetemeko la sui nini ile mafuriko yale. Mashirika mpaka timu ya Yanga, sui Simba wanapeleka misaada pale. Nani kawaambia watoe? Kwani kuna sheria inawaambia watoe? Hamna. Kwa hiyo wanatoa, wanajua maeneo kama haya ndio maeneo ya kuchukua baraka. Yaani ni kanuni ya dunia. Mtu yoyote ambaye anatoa usimfananishe na mtu ambaye anapokea. Heshimu mtu anayetoa. Na mtu anayetoa mzuri yule ambaye hahesabu, anatoa bila kuhesabu. Na watu ukiona kanisani watu watoe sadaka sasa hivi na watu watoe michango na watu wawezeshe kazi ya Mungu. Walifundishwa kwamba ukitoa utapokea. Sasa wao wakawa wanafanya ili wapokee. Hawakufanya kwa sababu wanampenda Mungu, wao wanasupport kile kitu Mungu anatakiwa kufanya. No, Mungu anataka kufanya. No. Sasa na wewe usitoe kwa sababu unasema baba aliniambia nikitoa nitabarikiwa. No, wewe toa tu. Issue ya kubarikiwa wewe mwachie Mungu. Wewe kazi yako ni kutoa. Mtu anayetoa ni mtu ambaye Mungu anamtazama kwa jicho la tofauti sana. Leo hii kuna watu wengi hawasupport kazi ya Mungu, hata ufundishe neno la Mungu kiasi gani analielewa na anajua kabisa kwamba ni mhitaji. Wakati mwingine unaweza kufundisha vitambaa vimechanika na mtu anaona, lakini hata changa hata kupa hela kununua vitambaa. Kwa nini? Walishatoa kwa kudanganywa kama mtapokea na hawajapokea. Kwa hiyo anajua hata nikifanya sitapokea. Lakini huu sio mtindo mzuri wa kutoa. Tunatoa kwa sababu tunampenda Mungu. Unatoa kwa sababu unapenda, ni kitu unakipenda, unatoa. Kwani mgeni akija kwako ukimpa chakula unategemea utaenda kula kwake? Mbona unampa kwa moyo wote? Yaani utegemee kabisa kwamba kuna siku na mimi nitaenda kwake nitakula. No, unampa kwa upendo. Kula jirani yangu, kula. Na akiondoka bila kula unajisikia kuumia. Kwa nini umeondoka bila kula? Kwa unategemea na utaenda kula kwake? Hiyo ndio Mungu anataka, unatoa kwa sababu ya upendo. So umeona mtu ni mhitaji, mpe. So kuna watu wako hapa fedha yako. Mpe Mungu fedha yako. Umeona kuna sehemu kuna ajenda ya Mungu, toa, support kazi ya Mungu. Lakini pia wape wazazi wako hela. Usiwaambie tu mama nakupenda, mama nakupenda. No, wape hela, wape furaha wazazi wako. Kwa sasa kuwa sehemu ya baraka wazazi wako. Lakini pia wape familia yako. Hakikisha chochote ukipata familia yako unaigusa, kwa maana ya mkeo na watoto wako. Wafurahie mafanikio ulionayo. Lakini mtu wa mwisho, wape wahitaji, usiwache wahitaji. Wape yatima, wape wajane. Alafu fanya hivyo bila kutegemea chochote. Na hatutoi kwa sababu tunavyo vingi vya kutoa. No, tunatoa kwa sababu ya upendo. Upendo unatusukuma kutoa. Sasa watu ukitoa pale upimiwe kwa kusukwasukwa hupati kitu. Bwana umenifundisha nikitoa utanipa. Sasa Bwana mimi naenda, unachukua unauza ng'ombe, haya mpe mchungaji. Mchungaji atachukua hela yako ataipiga na hutabarikiwa. Utamlaumu mchungaji wa watu hana upako. Ni kwa sababu ya ufahamu. Ulitoa ili Mungu akupe. Kwa hiyo ulimkopesha Mungu kwa makusudi.
Mungu anataka umkopeshe lakini usimdai. Amesema amhurumie maskini, amemkopesha Bwana, si ndio? Lakini Mungu hataki, Bwana tazama nilimhurumia maskini fulani. Ukiona unahesabu ulivyotoa, wewe sio mtoaji. Nimesemaje? Yaani ukiona unasema hivi, mimi usinione hivi, nishakwenda kwa yatima nikafanya hivi, wewe sio mtoaji. Mtoaji hakumbuki. Na hapa amesema hivi, kule amesema wapeni watu vitu kwenye Luka 6 kule. Hajasema wapeni watu hela. Amesema wapeni watu vitu. Maana yake issue sio hela pekee, issue ni chochote. Na mtu ambaye yuko duniani hapa hakosi kitu. Utakosa hata, yani umekosa vyote. Umekosa sahani ya chakula ambacho umeandaa ukampa jirani yako ambaye ni mhitaji? Hapana. Utakosa glasi ya uji? Hapana. Utakosa kwenda kule hospitalini ukampa mtu, utakosa kwenda kule hospitalini ukampa mtu maneno ya faraja, kwa Mungu atakuponya. Sasa chenye ni kitu. Unampa mtu kitu, maneno ya faraja. So unaweza kusema hivi, mimi sina cha kutoa sasa. Umeshabamizwa hapa vizuri tu. Ukaambiwa na waambia, kila aliye na kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alichonacho. Na ndio maana kama ukifanya vitu haviendi, jiulize. Kila nikianza biashara mwana nakufa, jiulize kuna kitu Mungu anakutaka ufanye. Usikute huje kufanya huje kutoa sadaka. Hujawahi. Kwani kifungua biashara nakufa? Kwani kila nikianza mradi unakufa hauendelee? Ulishe kutoa sadaka kwenye maisha yako. Sadaka sio lazima ulete kanisani. Ulishe kugusa maisha ya mtu, ulishe kubariki maisha ya mtu huko mtaani popote, ushawahi? Hujawahi. Sasa unategemea nini?